Habari za leo mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet ukipenda, popote unapotazamia. Hapa ndio kitovu cha stori za macelebrity, filamu, televisheni, spoti na fasheni kutoka kote ulimwenguni. Mimi wako Harrison Kamau. Basi njoo tusafiri pamoja. Msimu wa tuzo tayari umeanza kwa kishindo ukiongozwa na zile za Golden Globe. Wakati wa kutolewa kwa tuzo hizo mwishoni mwa juma, mastaa walijitokeza kwa staili za kipekee walipokuwa wakitembea kwenye zulia jekundu. Miongoni mwao ni mcheza filamu mashuhuri Kerry Washington aliyevalia vazi jeusi lililorembeshwa kwa mikufu upande wa mbele kwenye kifua. Jennifer Lopez alionekana kwenye gauni jeupe ambalo pia lilirembeshwa kweli kweli. Beyonce ambaye aliteuliwa kwenye kitengo cha wimbo original bora wa Spirit kwenye movie ya Lion King pia hakubaki nyuma, kwani alivalia gauni jeusi lenye kurembeshwa kwa manyoya pamoja na herini za almasi. Brad Pitt ambaye alichukua tuzo ya mcheza filamu msaidizi kwenye movie ya Once Upon a Time in Hollywood, wakati akizungumza alitania kuwa mama yake hakupenda maneno yenye matusi yaliyotumika kwenye movie hiyo, ingawa hakuonekana kuwa na shida na ghasia zilizoonyeshwa kwenye movie yenyewe.
You know, she didn't mention the violence, funny enough.
Cha ajabu hakulalamika kuhusu vurugu.
No, it's, listen, anytime you get to be in a Tarantino film, you know something special happening, and the experience was just as great as the film itself.
Kila unapokuwa kwenye filamu ya Tarantino lazima kuna kitu kisicho cha kawaida kinafanyika, na mimi mwenyewe nilifurahia kuwa kwenye filamu hiyo.
Tuzo ya juu zaidi usiku huo ya Cecil B. DeMille ya mwaka wa 2020 ilimwendea Tom Hanks kutokana na mchango wake mkubwa kwenye tasnia ya utumbuizaji. Aliteuliwa pia kama mcheza filamu msaidizi bora kutokana na movie ya A Beautiful Day in the Neighborhood. Wakati wa hafla hiyo, wengi walionekana kumkubali sana Hanks.
God, I love him so much. And I love the way people talk about him as being one of the good guys back in the 80s and the 90s.
Nampenda sana na jinsi watu wanavyomzungumzia kuwa alikuwa mcheza filamu bora katika miaka ya 80 na 90.
It's easy to be a good guy now because if you're not a good
Orodha ya wanaoshiriki kwenye tamasha la mziki la Coachella mwaka huu tayari imetolewa. Miongoni mwa wasanii mashuhuri walioko katika orodha hiyo ni Rage Against Machine, Travis Scott na Frank Ocean, ambalo linafanyika huko Indio, California mwezi Aprili. Wengine ni pamoja na Calvin Harris, Run the Jewels, Lana Del Rey, Disclosure, Lewis Capaldi na Charli XCX. Wasanii kutoka Afrika pia wameendelea kuongezeka kwenye orodha hiyo, wakiwemo DJ Black Coffee, Princess Nokia,
That girl is a tomboy.
Sampa the Great,
Oh my gosh. Where my go?
Seun Kuti
African gold.
na vilevile Aya Nakamura.
Depuis longtemps, j'ai vu dans ça. Depuis longtemps.
Tayari waandalizi wa Coachella kupitia mtandao wao wanasema kuwa tiketi za wikendi ya kwanza kabisa tayari zimeshanunuliwa zote. Lady Gaga anaonekana kupata mbinu ya kukabiliana na kile alichotaja tatizo la afya za kiakili hapa Marekani, wakati akisaidiana na Oprah Winfrey kuzindua tour ya Oprah 2020 Vision Your Life in Focus jimboni Florida. Gaga alimwambia Oprah mbele ya mashabiki 15,000 kwamba nia yake ni kumaliza unyanyapaa unaohusishwa na matatizo ya kiakili. Gaga aliguzia hali aliyopitia wakati wa show hiyo akiwa mjini Fort Lauderdale, Florida. Baada ya maelezo hayo ya Gaga, Oprah kupitia video fupi kwenye ukurasa wake wa Instagram alionekana akidondokwa na machozi wakati akiwa nyuma ya jukwaa akimfuata Gaga ili amkumbatie na kumpongeza. Gaga alionekana kushikwa na hisia kali akimweleza Oprah kuwa kwa hakika haya yanatokea ukiwa mbele ya malaika kama wewe Oprah.
Thank you for doing that for me.
Katika miaka ya karibuni, macelebrity kadhaa kutoka Marekani wamesafiri hadi Afrika kutafuta chimbuko lao, wengine wakipewa uraia wa mataifa yenye mizizi yao. Aliyefanya hivyo hivi karibuni ni rapa Ludacris ambaye mbali na kusherehekea sikukuu kwenye nchi aliyotokea mke wake ya Gabon, pia alitangaza kupewa uraia wa taifa hilo kupitia video fupi aliyotuma kwenye mtandao wake wa kijamii. Miongoni mwa wengine waliopata uraia wa Afrika hivi karibuni ni Idris Elba kwenye taifa la baba yake la Sierra Leone, pamoja na Tiffany Haddish aliyepata uraia nchini Eritrea alikotokea baba yake.
Basi kuna show mpya ya mziki kwenye televisheni iliyopewa jina la Bintu the Musical inayoangazia maisha ya Wanigeria wanavyoanza upya maisha baada ya kushambuliwa na kundi la kigaidi la Boko Haram. Kutoka Nigeria, televisheni ya Channels inaangazia zaidi kuhusu show hiyo.
Bintu, ambayo ni show ya muziki, inaangazia machafuko yanayoshuhudiwa kaskazini mashariki mwa Nigeria pamoja na juhudi zinazofanywa na wakazi walioathirika na kurejesha maisha yao kwenye hali ya kawaida. Mchezo huo wa kuigiza unaangazia maisha ya msichana mdogo kwa jina Bintu ambaye ndoto zake za kuhudhuria chuo kikuu kusomea biashara imekatizwa baada ya shambulizi dhidi ya kijiji chake cha Gwoza lililofanywa na wanamgambo wa Boko Haram na kumteka baba yake. Show hiyo inaonyesha hali ngumu wanayopitia watu baada ya mashambulizi kutoka Boko Haram. Tangu kuzuka kwa uasi huo mwaka wa 2009, wanamgambo hao wameua maelfu ya watu, kuteka wengine nyara, huku zaidi ya milioni 2 wakilazimika kukimbia kutoka makao yao. Oluchi Odi anaongoza mchezo huo, anasema ilikuwa rahisi kwake kutokana na kwamba anaelewa wanayopitia watu kutoka eneo hilo.
At some point I literally broke down because
Kwa wakati fulani nilikata tamaa kabisa kutokana na kwamba nafahamu baadhi ya watu waliopitia hayo. Ilitisha sana na nililazimika ningejiweka kwenye hali hiyo ili watu waweze kufahamu hali halisi wanayopitia watu pamoja na wasichana jawa wadogo.
Movie hiyo imechezwa na watu 20 wote kutoka Nigeria ambao walitwika jukumu la kubuni maonyesho ili kuonyesha ulimwengu mzozo wa kibinadamu uliosababishwa na wanamgambo. Mradi huo uliofadhiliwa na shirika la chakula duniani tayari umeanza kuzua gumzo miongoni mwa wakazi wa Nigeria.
May Allah be praised. Amen, my sister. Look, business administration and how it was a struggle it was. But look at me now. I now have PhD in tailoring. So you can call me Dr. Bintu or Dr. Taylor.
I'm so glad that they're bringing the reality of what is happening in our nation down.
Nilifurahi sana kuona kwamba wanatuonyesha ukweli wa mambo yanayofanyika kwenye taifa letu. Kuna wengi sana wasiojua kinachoendelea, lakini sasa wanapata nafasi ya kujionea. Ni hadithi ya kweli ya jamii zinazotenganishwa pamoja na wanawake wanaobakwa. Ni hadithi ya watu wanaokufa kutokana na watu wanaowashambulia. Ni hadithi ya wanafunzi wanaokatizwa masomo yao na wanamgambo. Lakini pia ni hadithi ya matumaini ambapo watu wanatoa mali yao kusaidia walioathirika.
We can't leave UN or World Food Program alone.
Hatuwezi tukaachia jukumu lote hili kwa Umoja wa Mataifa na WHO peke yao. Nafikiri watu wengi wanahitaji kujitokeza na kusaidia. Kama dada yangu alivyokuwa akiuliza, baada ya kutazama filamu hii tunaweza kusaidia vipi? Tunaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kutokana na kuwa tunaelewa hali wanayopitia.
Kwa mujibu wa WHO, mradi huo unalenga kuhamasisha kuhusu athari za baada ya mashambulizi kwenye eneo la kaskazini mashariki mwa Nigeria, zikiwa ni pamoja na umaskini, njaa, kukoseshwa makazi na ukosefu wa ajira, ili kutafuta suluhisho la kudumu.
Mwaka wa 2020 umeanza kwa kishindo, ukiashiria pia mwanzo wa muongo mpya. Lakini kuna wanawake waliokuwa na ushawishi mkubwa wa kimziki mwongo uliopita. Jarida la Essence limetoa orodha ya wanamuziki weusi wanawake walioleta tofauti kwenye tasnia ya muziki. Miongoni mwao ni Queen Bey ambaye kama unavyofahamu alizindua album kadhaa, alisisimua mashabiki wake sana wakati akiwa kwenye tour za muziki pamoja na kuanzisha kampuni ya muziki. Wengine ni Nicki Minaj ambaye aliingia kwenye mtindo wa rap.
Big speech, we made the biggest impact. Check the spreadsheet.
Hebu sasa tutupie jicho mabadiliko ya teknolojia yanayoletwa na wasanii na huenda yakatawala fani ya utumbuizaji katika siku za hapo mbele.
Wakati wa tamasha lililofanyika Oakland, California hivi karibuni, walioshiriki walijionea mengi kushinda walivyotarajia. Wakati wakitazama picha kupitia app ya simu yao, mnyama aina ya dinosaur alionekana kujitokeza na kisha kutoweka. Mradi huu ni sehemu ya maonyesho kutoka kampuni inayotengeneza app Zinazowezesha wachora picha kubadilisha picha zao za asili kuwa katika hali ya kidijitali.
We have artists all over the world in more
Tuna wasanii kutoka zaidi ya mataifa 92 kote ulimwenguni ambao wamefurahishwa sana na kazi tunayofanya kutokana na kuwa sisi ndio kampuni ya kwanza kuwatengenezea app inayoweza kuboresha uchoraji wao.
In which they can easily create content.
Wasanii wanatumia software ya ArtVive kuupload picha zao, kisha baadaye wanaongeza mapambo zaidi kwa njia ya kidijitali ili kuimarisha picha zao hata zaidi. Kila picha inayoimarishwa kidijitali inaweza kutazama kupitia app ya ArtVive kwenye simu za smartphone. App ya ArtVive siyo ya uchoraji wa kisasa pekee, kwa kuwa kampuni hiyo pia inashirikiana na nyumba za kumbukumbu ili kuongeza maridadi kwenye picha za kitambo kwa njia ya kidijitali.
They sell much more tickets through
Mauzo ya tiketi zao yameenda juu kutokana na kuwa watu wanafurahia teknolojia hiyo mpya, pamoja na kuwa wengi ni wa kizazi kipya ambacho kina simu za mkononi.
People who already have their smartphone in their hands.
Hata hivyo, kuna suala la haki miliki ambalo linaibua suala la iwapo wachora picha watakubali mtazamo mpya wa kazi zao ulioimarishwa kidijitali.
The copyright issues are
Swala la haki miliki linahitaji kuangaliwa kwa kina ili kubainisha mmiliki wa kazi za kidijitali na mwenye picha asili.
Ingawa magwiji wa sanaa huenda wasikubaliane na hali ya mambo, ukweli ni kwamba teknolojia ya uchoraji inabadilisha namna watu wanavyotazama sanaa ya uchoraji.
Orodha ya movie katika box office inaonekana kuanza mwaka huu kwa habari njema. Mwezi uliopita, movie ya Frozen 2 ilijikuta ikiwa ya sita kutoka Disney kuvuka mauzo ya dola bilioni 1 kote ulimwenguni. Kando na hilo, tunaweza kusema pia filamu hiyo imekuwa yenye mauzo ya juu zaidi miongoni mwa movie zinazochezwa na wanyama wa kuchorwa. Wakati ikiwa na mauzo ya dola bilioni 1.3, sasa inaonekana kuongoza baada ya kupita ile ya kwanza ya Frozen pamoja na Incredibles 2.
Suit up. It might get weird.
I'll be there ASAP.
Where you going ASAP? You better be back ASAP.
Basi kabla ya kutamatisha red carpet hivi leo, kwanza tupate kionjo cha movie ya Tyler Perry iliyozinduliwa kupitia Netflix ya A Fall from Grace. Movie hiyo iliyochezewa kwenye studio za Tyler Perry mjini Atlanta inahusisha mastaa kama vile Crystal Fox na Grace Waters ambaye ni mke aliyetalakiwa hivi karibuni na kisha baadaye akajikuta yuko kwenye mapenzi na kijana mdogo Mehcad Brooks kabla ya hali kubadilika ghafla. Hebu tazama.
I've been so lonely since my divorce. I want to love somebody. I want to be loved.
You need to get the hell out of this house and meet somebody.
You have to see these in the right light. And the best lighting in the room is right here.
Hey.
Hey.
These are beautiful.
So are you.
Thank you. Tell me something. I mean, I know you've had many young women. I was just wondering, why me?
Shouldn't the question be, why not you?
I was falling hard. I didn't even know that a man could be that perfect.
Will you marry me?
It was a whirlwind. It was the happiest time of my life. That's when everything I knew shattered. Who are you talking to?
Grace, they don't like being checked up on.
Mr. Clyde would like to see you in the conference room right away.
Okay.
You have 24 hours to return the money, or you're going to jail.
What money? Somebody got into my account, they got my passwords. Somebody has stolen my identity. I can't believe you do this to me.
Asanti sana kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ukipenda, kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia starehe popote ulipo.